Cha Chadema, let's say labda Mbowe kipindi hicho, akitoka ametoka gerezani anaenda moja kwa moja Ikulu, kavaa suti, wanakunywa chai bila uoga wowote. Katoka kwenye ugaidi anaenda kuwa raia mwema wa kuingia Ikulu, haogopi hata kidogo kutoka kwenye ugaidi. Unaweza ukajiuliza kwa nini? Kwa saa hizi sisi hatuko tena kwenye uchama, huko tulishahama. Nimesema mimi mwenyewe ni CCM. Hatuko, lakini mimi waliniuliza mimi siku moja nilisha kupanda kipindi tuko kwenye hizi harakati, nilisha kupanda kwenye live ya kina hawa nani wanaita sio kina Lady Nasty na nani wewe wanaanza kataa maandamano, mimi nikapanda nikasema ah, hii inahitaji elimu, inabidi kuiendee kuniape elimu. Nikaingia, wewe tuambie mfano kwa nini? Nikamwambia sikiza, mimi wanasema mnaandamana ni uchama, nikamwambia hapana, hatuna uchama. Nikasema mimi mfano binafsi, mimi naandamana kwa sababu there is an equal distribution of natural resource. Si hatutaki tu kutaja masuala mengine, lakini kwa nini mpaka nimekuja kuassume there is no equal distribution of natural resource? Inawezekana kuna kitu mimi ninacho na ninaona na deserve, pengine nikipata ajira fulani afu unemployed, unanielewa? Sijui inawezekana pengine mimi nina elimu fulani alafu nahisi pengine ninge deserve labda kupata kazi, alafu kazi kapata Wasira, alafu kazi ili kupata lazima uwe na kadi ya CCM. Ndio kama tulivyosema, sio watu wote wakati mwingine ni wabaya. Kuna mwingine anaweza kaona tu utaratibu unavyoenda hapendi. Wakina Gandhi waliuliwa na mlinzi ambao wakina Gandhi wameua ndugu ya yule mlinzi. Yule mlinzi anaenda kwenye mazishi nyumbani, anaambiwa na wazazi wake, yule unayemlinda wewe ndio aliyeua huyu ndugu yako, unafanyaje? Kwa kuna watu wengine wanakuzunguka lakini hawapendi unachokifanya, hata kama ni walinzi wako. Pale pale kuna walinzi wake, lakini hawapendi anachokifanya. Kwa sisi sasa wakina Nuruvazi na nasema sana nyie wakina Nuruvazi, sio kwa sababu nyie ndio mnao plot maandamano, hapana. Nyie Mungu amewapa karama ya kuweza kufungua live na watu wakaja. Alafu Mungu amewapa karama ya kuweza kusema mnafungua live na mtu anajua tukienda kwa Nuruvazi ni live ambayo haina majungu, haina usiasa, haina udini, haina ukabila, haina sijui kwamba wakundi hili au wakundi hili, iko neutral. Ndio maana hapa akija yote unamsikiliza. Nyie wekeni strategy. Nawaambia tena, maandamano hapa yote yamefeli, hayakuwa na strategy. Maandamano ya tarehe 9 yamefeli kwa kukosa strategy. Na tulianza vizuri katikati pale ndio kukosa kujua kwamba tuko kwenye hatua gani. Katikati wakaja kuingia watu wengine na wenyewe wakawa na live. Zile live zikaja zikasigana, zimesigana kuja kuweka tu sawa zile live, tarehe zimeshaisha. Hakuna mtu anayeona ana haja ya kuandamana. Yakafelia hapo. Lakini mifumo tulifanikiwa kuiparalyze na mpaka saa hizi bado iko inajisokota kujirudi. Tumekuja maandamano ya tarehe 25, kutoka tarehe 9 mpaka 25 distance ilikuwa ni fupi. Tumestrategize kitu gani? Tunaenda na ile ile Samia anafanya hivi, Samia anafanya hivi, Samia anafanya hivi. Hiyo tayari ameshajificha yule saizi, unamwona anatoka public, atoki public. Watu wanaenda wanaanza kusahau kwamba huyu jamaa amebaka uchaguzi. Watu wanaenda wanaanza kusahau kwamba huyu aliimport majeshi kutoka nchi jirani. Wameanza kusahau. Watu wameanza kusahau kwamba huyu alikuja akatuambia kwamba who are you? Alikuja alituuliza kwamba mnataka nifanye nini? Watu wameanza kusahau. Kwa nini? Kwa sababu hakuna strategy ya kukaa kukumbusha watu, hakuna strategy, tunafeli. Nuruvazi kakaangu na kuamini sana, yani nakukubali, si unaelewa? Usiniangushe, kaa na wenzako. Watu kama wakina Twa nimekuwa nikiwafahamu muda mrefu. Kaeni, muwasiliane, mtajua nyie mnawasilianaje. Nadhani tu mnawasiliana. Watu kama wakina Sama mtakuwa mnawasiliana. Fanyeni hivyo. Mkishafanya hivyo, sisi mje hapa Nuruvazi tukuone leo ukiongea kitu, hatuongelei tena kwamba it's just tunaibiwa dhahabu. Tunataka pamoja na kuibiwa dhahabu, huyu mtu tunamtoaje? Hatuna hiyo strategy bado, na hata mimi pengine siijui. Ninachosema ni kwamba tumuombe Mungu sana atufumbue. Mimi sijawahi kumuomba Mungu akashindwa kunifumbua jambo. Inawezekana hata hicho nikawa sikijui, lakini naweza nikaenda nikamuomba Mungu. Mimi nafungaga sio tu tatu kavu kwamba masaa 72, nafunga masaa 90, sinywi maji wala sili chochote. Mungu baada ya miezi miwili mitatu ananiletea kitu ambacho ni jibu kwa swali niliyokuwa nauliza, mpaka nasema wow, maybe I'm a son of God. Kwa nini? Kwa sababu nimefunga, nimeomba. Nendeni mkafunge muombe. Mungu atakuja kutuambia namna ya kukutana. Kama tunavyosema wenzetu Nepal, kwa nini wamefanikiwa baada ya mara 23? Baada ya kuumizwa walifunga wakaomba, na sio wote katika taifa, inawezekana akawa mmoja tu. Mungu akasema taifa zima naliokoa kwa sababu ya huyu mmoja. Inawezekana ni wewe Nuruvazi, na kuona unasali, unaimba za dini na nini, it's good, keep it up. Kaa chini, lia na Mungu, anaweza akakuonyesha kitu ambacho utakuja kunikumbuka kauli niliyoongea yule jamaa, na sitakuja nipande tena. Sasa kuna yule jamaa aliongeaga kitu. Maana yake nini nasema hivyo? Maana yake ni kwamba tumefikia hapa tulipo, sio kwamba tumeshindwa, ila tusifarijiane pia, lazima tufanye mara nyingi ndio tufanikiwe kama Nepali. Hakuna kufarijiana hivyo, ilipaswa tufanye mara moja ile tarehe 29.
Tufanikiwe. Tusiseme kwamba tutafanya na kesho. Okay, tunajipa hope, lakini we have lost in a battlefield but not a battle. We have lost in a battlefield. Lakini hatuja yani tumeshindwa vita, lakini hatujapoteza nini? Mipaka yetu. Bado tumeishikilia mipaka yetu na uwanja wa vita bado tumeutawala. Tunaelewana sijui? Kweli uwanja wa vita tumeutawala kwa sababu saizi hakuna asiyejua Gen Z. Mimi ile tarehe 9 nilihamasisha watu na wajua tu watu tu wapo tu kwenye nikamwambia weka mkate, weka na maji nje. Sijui kama waliweka au walifanyaje, kwa sababu to be honest mimi mwenyewe sikutoka, kwa sababu mimi tangu baada ya tarehe 29 kiukweli katika watu walioumizwa na nimeacha kupanda kwenye live nilikuwa ni mimi, lakini siku nilivyoenda nikaonana nao wananiambia tuliweka, hakuna mtu aliyekuja kuchukua tena, mpaka mtu ananiambia mme wangu sijui nani akawa ananiuliza hivi na hivi. Kiukweli watu walirespond, ila tumeshindwa wapi kustrategize? That is a question ambalo kila mmoja lazima ajiulize. Tukiwa hapa hapa tuko watu 500, tuko watu 500 na huko kwingine wako watu wangapi sijui. Hatuwezi kushindwa wote kukosa jibu. Tujichekeche hata siku 10, kama ni kukubaliana hapa, twende kwenye maombi kwa kila mmoja na imani yake, mpagani, mwenye dini, asiyekuwa na dini, aliyekuwa na dini, Mkristo, Muislamu, Mbudha, Muhindu, kila mmoja aende kwenye maombi kwa imani yake, tupate hilo jibu, tupate hilo jibu. Kwani Nurvazi, kama mna strategy nzuri, mnashindwa kusema kama Waisraeli waliambiwa fungeni mumlilie Mungu wenu ili aweze kutuokoa. Esther anawaambia vaeni magunia, jipakeni na majivu ili kumlilia Mungu wenu ili aweze kutuokoa. Wewe Nurvazi, dunia leo unashindwa kuwaambia watu, hata wasipofunga wote watatokea hata wawili watatu, hata sio mimi na wengine, lakini Mungu anaweza akajibu kwa sababu ya wewe mmoja au hao katika wanne waliofunga, mmoja wao akawa amefanya maombi ya kweli, Mungu akambariki. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba we have a long way to go and a difficult way. Don't bother. Tusifikiri kwamba tuna njia nyepesi kama mtu huyo alivyosema hapa twa. Usifikiri hao watu watatoka kwa sababu watu wameshaiba. Hao watu wataendelea kukaa kizazi na kizazi. Hata akifa Samia saizi ataingia mtu tusiyempenda. Mfano akifa Samia ataingia Nchimbi. Tuongee tu, akifa Samia aliyeko madarakani sasa anaingia makamu. Kwa sababu umakamu wa rais unaendelea kuwepo wakati rais ana pumzi. Basi pumzi ya rais tu kikata muda wote, makamu ndio rais, si ndio hivyo?
Exactly.
Nchimbi tunamtaka kiukweli. Mimi honestly Nchimbi sijawahi kumkubali. Nchimbi sijawahi kumkubali honestly. Sijui unaelewa, na sio mimi tu, ni watu wengi. Na Nchimbi ni mfumo ile ile. Tuseme bado tutaendelea pale pale. Tutaendelea pale pale. Tunachosema ni kwamba we have a long way to go. Nimesema kama mkiweza kustrategize, mnaweza mkawa mpaka na nini intelligence unit yenu. Kwani mimi nimejuaje kama tuna, okay, inawezekana nilichojua ni kitu cha kijinga tu bado pia cha kipuuzi, lakini at least nimeweza kusema kwamba mimi kwa intelligence yangu nimegundua hicho. Kwani kwa intelligence yetu hatuwezi kuwa na intelligence ambayo fulani wakatangulia front wakaweza kusema kuna watu wako hapa hapa na hapa na hapa na hapa, so tawanyikeni hivi na hivi na hivi, communication zikawepo. Tukiwa tuna strategy, unanisikia Nurvazi?
Watu wa Instagram, watu wa Instagram na shushu, afu nitarudi tena, wananishusha, wananihesabia hizo seconds. Tuendelee brother.
Mkiwa na strategy pia, licha pamoja ya kuto kujua kwamba tutafanya hiki na hiki na hiki, lakini mkiwa na strategy mnaweza mkaja mpaka mkajua kwamba okay, tulifeli hapa, tunataka tuinukie hapa, tunainukaje? Ndio tunachotaka saizi tuje nacho, na hiki kitu kinawezekana. Mimi nakwambia kinawezekana, wala sio story. Nakwambia kinawezekana, kinawezekana, sio tu necessary niseme hapa, lakini kitu kinawezekana. Mbona mimi binafsi as a civilian nina intelligence yangu na inanipa tu majibu. Yaani mimi binafsi mtu mmoja nina intelligence yangu mimi ambayo inanipa majibu. Kwani mimi Sama nani mimi Nurvazi lazima nije nionane na wewe kwa sababu na intelligence yangu nasema okay, Nurvazi siwezi kuonana naye, ngoja nikaonane na Twa. Kwa nini mkatae Nurvazi nikaonane na Twa? Kwa nini? Kwa sababu naweza nikarekodi trend ya Nurvazi anawasiliana na nani na nani na nani na nani, nikasema Nurvazi anaweza akateleza. Unaelewa sijui? Kwa lazima uwe na intelligence yako as a human being, na hicho kitu kinawezekana, na kama kinawezekana, ni intelijensia pekee ndio itakayoweza kutuambia kwamba hata na sisi Muliro na sisi tunaweza kumuua. Tuongee tu neno hilo hilo, kama ni uhaini iwe uhaini Suleiman, hata na sisi Muliro tunaweza kumuua, hata na sisi Wambura tunaweza kumuua, hata na sisi Mabere tunaweza kumuua. Nani sijui huyu mkuu wa majeshi. Ni swala la intelijensia tu, tusifikirie watu is very unique. Nataka nikwambia watu wanaishi mtaani, wanavaa baada ya muda wa kazi wanavaa pensi. Nataka haya, rais kwani anaenda kuoga na suti pamoja na urais wake, avui nguo, si anavua? Kuna wakati nafasi ya urais, kwani rais unafikiri akilala akishtuka usingizini anakumbuka kama ni rais?
It takes a second, anasema oh, kumbe mimi ni rais, ndo anakumbuka. Maana yake nini? Mungu anamrudisha katika hali ya kawaida kuliko hata aliyekuwa Mirembe. Ndio baadaye anakuja kwa kumbe mimi ni rais, kumbe huko nje mimi kuna watu walikuwa wananisubiri ili niamke twende kwenye msafara. Si unanielewa sio? Kuna wakati naye anasahau kama naye ni rais akiwa amelala usingizi. Tuongee ukweli. Wewe Nuruvasi ukiamka si unajisikilizia hata sekunde kadhaa ndio unakumbuka kwamba mimi ni Nuruvasi. Si ndio? Pengine natakiwa niende kazini. Ndio kila binadamu huko hivyo. Maana yake hata wale tunakaa nao wanaishi maisha ya kawaida. Kuna wakati wanavaa bukta, kuna wakati wanavaa ndala kwenye kwenda kuoga. Haendi kuoga na mabuti. Pamoja ni mkuu wa majeshi, hawezi kwenda kuoga na mabuti. Kwa hiyo anaishi maisha ya kawaida. Ni swala tu la kustrategize tu. Haendi kula chakula yule, halagi chakula, haendi misibani yule. Hawezi yeye kuwekewa sumu. Hawezi yeye kuwekewa sumu. Hapana, tumekosa tu mipango. Simaanishi kwamba lazima wauliwe katika staili hiyo, hapana. Namaanisha kwamba tukiweka mipango vitu vyote vinawezekana.
Kuna watu ni wajinga, eti pia eti anafanya mapenzi.
Ina anafanya mapenzi pia na wivu na
Eti na punyeto anapiga.
kabisa, na anatamani mwanamke na nini.
Hiyo Watanzania ni mafala sana.
Si mbona bro, kama wakina Mfalme Henry wenyewe walikuwa wanatamani wanawake mpaka wakabadili mifumo ya kidunia mpaka leo bado ina athari. Kama wakina Mobutu walikuwa wanatamani wanawake mpaka anaoa mtu na pacha wake na anachukua mke walikooa sehemu moja. Ni watu wale wale, sijui unanielewa sijui.
Exactly.
Ni watu wale wale, unanielewa sijui. Kwa hiyo tu ni swala la nini ninachosema, sisi we treat ourselves as a little. That is the problem where the problem begins. Tunajitreat sisi wenyewe as a little. Lakini tukijitreat sisi wenyewe as a giant kama alivyojitreat Daudi kwa Goliati, nataka nikwambie hao ni wadogo mno. Mimi nataka nikwambie hao ni wakutembea kabisa magoti. Mbona mimi intelligence yangu ilinieleza kwamba siku ya maandamano yale mabomu yalivyo, wale waliokuwa wako kule Buguruni, Muliro alikuwa Buguruni. Mbona intelligence tu binafsi tu inasoma inajulikana. Na ndio maana Buguruni kule walipiga sana kule Buguruni, wale wanaotokea Buguruni wale wanajua. Ni swala tu la kujua tu, yani hawa ni wa kawaida tu, mimi nakwambia wa kawaida kabisa, si hatuwezi tu kuongea hapa tu sana, lakini tumekuwa tukiogopa kwa sababu wanatuchukulia sisi kama ni siasa, lakini wanatuchukulia sisi kama pengine more civilian. Saizi there is no anyone who is too much civilian. Hapana. Kwa hiyo tumefeli kwa sababu achana na timu. Nimeona sio watu wanasema tuweke timu sijui na nini na nini, sawa na hivyo, lakini ninachosema pasipokuwa na mpango, hata hiyo timu hautojua kila mtu anafanya, kwa sababu bila mpango mkakati unajua kwamba nani anafanya ana nafasi gani kwenye group. Una board of directors wako watano, unajua nani ni chairman, kwa sababu hauna mpango mkakati. Ukiwa na mpango mkakati unajua chairman atafanya nini, alafu chief auditor atafanya nini, nani nani atafanya nini, nani nani financial atafanya nini, controller, unajua hicho kitu. Kwa tumefeli tarehe 9 kwa sababu hiyo. Tukaja tarehe 25 distance ni ndogo. Tukaja tarehe 25 kuja tarehe 1 distance ni ndogo. Na wenyewe kama pia wana akili, kwa sababu ni wajinga watakuwa wamejisifu kwamba tumefeli. Mimi nataka nikwambie kufeli hatujafeli, ila distance imekuwa ni ndogo. Lakini kitu cha pili, tusije tukachuma dhambi kwa waliofiwa na ndugu zao. Hata siku moja tusikubali. Tunacho kiendea saa hizi huku kujisaulisha. Kuna live moja nilipanda mchana nikaona anasema kuna yule nani yule nani Trump. Trump kapoteza dada yake katekwa. Si unaelewa sio? Lakini kuna watu pia wameuliwa tarehe ngapi? Tusiwaangushe wale watu. Tunachokiendea saa hizi tunaenda kuwaangusha wale watu katika namna ambao baada ya mwaka mmoja miwili watasema si nilikwambia. Unaona Watanzania, kuna yule Maximilian Melo alitamkiwa kabisa, wewe watakulilia siku mbili tatu watakusahau. Najua hata mimi hapa nikiuliwa saa hizi nikifanya chochote watanililia siku mbili tatu watanisahau. Ndio najua iko hivyo. Kwani kuna tatizo? Hakuna tatizo. But I've already sacrificed my life. Nimesha sacrifice. I have nothing to lose. Lakini issue ni kwamba I'm losing for what? Tulikuwa na mkakati. Nuruvasi njooni na mkakati. Hata sio leo, sio kesho, huu mwaka tumeuanza. Tusiplani kufanya maandamano 50 ndio tufanikiwe. Tusiplani. Tusiplani. Na nataka nikwambie moja ya strategic way ambayo mnaweza mkaitumia nzuri kabisa. Hao watu wameshagundua tukisema tunatoka hatutoki. Sasa ujiulize maswali mawili. Kwanza, kwa nini kweli hatutoki? Ndio watu wanatoka, wanafika mtaani, wanashindwa kufanya matukio. Okay, kwa nini? Sasa, okay, pamoja na hayo, sasa nafanyaje safari tu surprise tena kama tarehe 29? Njooni na hiyo njia. Kaeni chini, njooni na hizo njia. Zipo, zipo, mimi nakwambia zipo. Na wao wanajua zipo, ndio maana hata na wao huko walipo hawalali.
Kama sisi kwenye hii live Nuruvasi, kama leo kwenye hii live wewe pengine wanaweza kukununua, kwani sisi tunashindwa kumnunua mtu mwaminifu kabisa kwao?
Inawezekana.
Kama huku kwetu mtu mwaminifu kabisa, sio lazima Nuruvasi, hata mimi kama mimi pengine naweza kununuliwa. Nimeongea kwanza, okay, wewe umeongea pale, sasa unaweza ukatutegea Nuruvasi aingie kwenye anga zako. Mzigo huu hapo. Ndio. Akatiwa na sahau kama nikishamaliza kufulfill hiyo kazi yao wataniua ili kuficha ushahidi, najisahau nachukua hela. Kwani sisi tunashindwa kulobu kwao? Tuulizane hapa hapa, Twa Mwaipaya, wewe hauna ndugu ambaye yuko kwenye system huko kwenye vyombo vya serikali? Hamna mtu ambaye hana ndugu yake kwenye vyombo vya serikali, hakuna. Nuruvasi hapo umepigia watu wakubwa na nini? Mimi nina watu wakubwa kabisa wapo, lakini si associate nao kwa sababu wamehusika na serikali, lakini wale watu wangu mimi nashindwa kuwalobu, nashindwa kuwalobu.
Inawezekana.
Hapana, naweza kuwalobu. The way they do, the way we can revenge. We can revenge the same way bila kutumia nguvu, kwamba yani hawa wanachotuona wanatuona sisi still bado ni malaia sana, yani sio unaelewa, sio unaelewa, sio ile Israeli pale Afrika Mashariki ya Kati pale imerudi kibabe sana, yani raia wa kijijini ndio walisaidia kufanya intelijensia za mwanzo kabisa. Sisi tunashindwa kuwa na intelijensia wenyewe. Wakina Malema hawa si walikuwa wanabandika mabango wakiwa watoto kabisa, harakati za hivyo. Leo eti kubandika mabango ni swala ambalo tunalijadili kwamba utafika barabarani utachora utafanyaje. Ukosefu wa strategy huu, yani kujadili vitu peanut kama hivyo ni ukosefu wa strategy. Yani sisi tunaweza tukawa tuna strategy hata kumnyakua Samia pale katikati ya mabodyguard wake, tukamnyakua pale. Tunaweza tukawa na hizo strategy. It's very very kwamba ina surprise, unashangaa huyu jamaa anaongea nini? Haina tofauti na mtu aliyeniuliza geti la Ikulu liko Mwenge, huwezi kuona kwa macho ya kawaida. Huwezi kuona hicho kitu kwa macho. Wewe utakachoweza kuona ni kwamba rais anakunywa maji ya Fiji, ndio utaishia kuona kwamba rais si amejenga nani, si kajenga nyumba Ulaya. Hivyo ndio vitu unaweza kuviona. Lakini nataka nikwambie hata sisi tunaweza tukamteka Abduli. Sisi tunashindwa kumteka Ridhiwani. Kwani haendi kwenye mahafali? Ridhiwani haendi kwenye, kwani hatuwezi kuvaa majoo sisi? Kwani sisi hatuwezi kufanya mazoezi? Kwani hakuna watu wanafanya mazoezi kabisa ya kijeshi mtaani? Hakuna. Hakuna. Au kwa sababu tu ni civilian? Hakuna haja ya kuongea sana. Lakini ninachosema Nuruvasi, wekeni mpango mkakati. Hata nikiongea hapa sana haitosaidia kitu. Nuruvasi, wekeni mpango mkakati.
Nimependa hiyo nani hiyo kauli unasema the way they do the way we can revenge. Pakubwa sana.
Wekeni na hiyo hiyo, bila hiyo ndio ukiweka mpango ndio utaweza kuona kumbe, aha, okay, wao si wanamteka mtu akiwa mmoja. Si wanamteka mtu akiwa mmoja. Kwani mtu mmoja hawezi kuwateka wao wakiwa wawili? Mtu mmoja hawezi kuwateka wao wakiwa wawili? Wewe nikuulize tu swali, unaona kama kweli yule aliyetekwa pale alikuwa ni Polepole, uliona ile damu iliyomwagika pale? Nataka nikwambie kuna uwezekano, kuna possibility kubwa hata watekaji baadhi walikufa au waliumia sana. Kuna possibility kubwa. Ile sio damu ya Polepole peke yake. Na Polepole mkono anaupiga. Ukimwangalia vizuri unayejua mapigo, Polepole mkono anaupiga. Polepole yuko fit. Kwa hiyo Polepole hawakumchukua kirahisi. Kwa pale pale kuna wengine waliumia, kuna inawezekana hata baadhi yao na wenyewe walikufa, inawezekana, ila hawawezi kusema. Sisi tunaelewana sio?
Yeah.
Yaani hawa watu nakwambia hivi, Nuruvasi, mimi I'm really assuring you, kafunge, kasali, kaombe. Wewe najua unasali, unaomba. Biblia inasema mambo haya hayaji ila kwa kufunga na kusali na kuomba. Kafunge, kasali, kaombe. Utaona hiki ninachokwambia mimi kinakuja. Wewe jiulize tu hapa, kwani tumesema geti la Ikulu liko Ubungo, liko Mwenge. Mtu ameshangaa. Namwambia tena geti la Ikulu liko Ubungo, atashangaa zaidi. Aweke tena namba B hiyo. Aweke namba B. Sasa huyo mtu hawezi kuona kwa macho ya kawaida. Huyo mtu hawezi kuona kwa mambo ya kawaida. Sijui unanielewa sio?
Yeah.
Yaani kuliona hili kama hata wewe tunaweza kumteka mtu kama Nchimbi, mtu mwenye ulinzi kama wa makamu wa rais, ni ulinzi ndio ana walinzi wengi, lakini hata kwa ulinzi wake ni simple mno. Mtu kama Mwigulu Nchemba, ulinzi wake ni mke wa Mwigulu Nchemba. Ah, basi achana na mke wa Mwigulu, hata dada yake basi na sisi tudili na dada. Hatuna intelligence ya kupata dada wa Mwigulu Nchemba nani? Kwa sababu we treat ourselves as peanut. We treat ourselves as a little. See, just listen. Tumefundishwa a coin is two side, head and tail. That is stupid. A coin is three side, head, tail, and the third one is edge, an edge, ncha.
Stay at the edge so that you can see both side. You can see at the tail and at the edge, at the head. If you stay at the head, you can only see at the head side. Mtu wa tail akikusimulia habari za upande wa tail huwezi kumuelewa kwa sababu unaiangalia coin upande wa head, huwezi kuona upande wa pili. Assume coin ni jitu lidude likubwa sana kama dunia, ukasimamishwa upande wa pili au kama ukuta, na ule upande uliosimama wewe umecholewa tu nini? Kichwa cha Karume au Nyerere, utajua tu kumbe coin siku zote ina kichwa. Alafu aliyesimama upande wa pili naye anaona mwenge, haoni kichwa, naye anakubishia coin haina mwenge, haina kichwa, ina mwenge tu. Lakini nakwambia simama kwenye ncha, simama kwenye ncha ya coin, utaona pande zote mbili na utakuja kujua kwamba kumbe ambacho unafikiria kiwezekani kinawezekana, na unachofikiria kiwezekani ndio possible to do, ndio possible to do. Nakwambia hiki kitu hawapendi, ndio maana wamepanda hapa wengi, watashuka. I'm really telling you, tunaongea kitu ambacho hawakutarajia na sitokuja kupanda tena. Ndio maana imekuwa ngumu sana kunitaka, sitokuja kupanda tena. Niliomba leo nipande ili niongee swala la strategy. Mimi kama taarifa ya strategy imefika vizuri, achana na hizi pointi zote. Kakae weka mpango mkakati, kakaeni muweke mpango mkakati. Mimi ondoka na pointi moja tu ya strategy, hivyo vingine vyote ukiweka kwenye strategy ndio utaviona. Sijui kuna mageti mangapi, sijui tunataka wa huku wafike hapa siku ya kwanza, wa huku yale maandamano yalikuwa yanachukua siku 2 tu hadi 3, haya ya tarehe 9 ngoma ilikuwa inang'oka. Na nataka nikwambie yani sawa, we don't trust anybody, si tumetengwa na kila mtu, lakini nataka nikwambie hii tulikuwa tunaenda kushinda kuliko tarehe 29. Uzembe wa kukosa strategy ya Abili ambavyo ya kurudi tena kuzungumza watu kila siku wanataka Abili aje. Huwezi kuzungumza kila kitu. Hata mimi sitokuja kila siku. Mimi nilipanda niwaambie tu kuhusu strategy na ninakwambia Nuruvazi, una uwezo wa kumwambia Twa, una uwezo wa kumwambia Sama, kwa uchache nikiwataja wale wakubwa wakubwa, kwa uchache nikiwataja wakubwa wakubwa. Nimekuwa niko kwenye live zingine namuonaga hata Duda anazungumza sana madini, naye kuna wakati wakamtuhumu Duda ni askari si na nini, sawa vyovyote, lakini si anaongea madini, si anaongea madini, achana naye, ana kazi gani haijalishi, lakini naongelea nyie wachache ambayo ni prominent. Prominent. Angekuwepo Boke, Boke mpaka nilimwambia Boke for my intelligence. Boke akaanza kusema oh, mimi nafanyisha hapa live muda mwingi, basi mwe mnanitumia angalau 300,000 tatu, lipa namba sio. Ni kama Boke, kosa kubwa uliolifanya ni hilo. Boke, kosa kubwa uliolifanya ni hilo, usifanye Boke, acha kuniuzia uoga. Haya, Boke kilichokuja kumponza ni zile transaction, na nilimwambia Polepole kilichokuja kumponza ni kufanya live streaming. Umewahi kumuona Kigogo anafanya live streaming? Yuko hapa chini Kigogo. Umewahi kumuona Kigogo anafanya? Umewahi kuona picha ya Kigogo ze Twitter? Mpaka leo tangu enzi anamponda Magufuli, Magufuli anasaini mkataba Ikulu, Kigogo kaiposti. Magufuli anatoka Chato, Kigogo kampiga picha kwenye helikopta. Mpaka enzi za Samia anamsifia Samia. Sijui na nini. Umewahi kumuona Kigogo sura yake? Bro, ukiweka picha yako kuna software zina track huko wapi. Yaani mimi nikiangalia tu background hapo background, najua longitude na latitude ulipo. Longitude na latitude ipo. Unaona miwani yako uliyovaa? Hicho kioo cha left na kioo cha right ni nchi mbili tofauti kabisa. Kwenye longitude na latitude, you are being tracked. You are being tracked. Kwa watu wanaojua vitu, you are being tracked. Yaani alivyofanya tu live stream ile polepole anaongea vizuri, lakini kitendo cha kuanza kuonyesha ile background pale nyuma. Umewahi kumuona Gwajima anapiga live? Apiga, anajirekodi, anakuja anarusha. Ana exit. Very intelligent people. Achana weka strategy ndio hivi, weka strategy. Mimi nachosema weka strategy, vyote utaviona. Weka strategy. Kuna watu tunakokaa pana mageti 6, lakini kuna wakati tunatokea njia za uchochoroni. Hata wiki watu wanafikiri tumesafiri. Hata wiki haoni nini, haoni gari, haoni nini. Yaani unatokea na njia ya miguu. Kupanda bodaboda sio shida, lakini unajua unachokilinda. Set strategy. My little brother, set strategy. Waambie na wenzako njooni na mpango. Hili tu mimi ndo noti, achana na mengine hayo yote. Hayo yote hayo mengine mimi I don't care, kwa sababu tuna mambo mengi sana ya kutia hasira hii nchi na tuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Kama tuna mission ni nini? Ni kumng'oa Samia na serikali yake. Kwanza wamebaka uchaguzi, hawadeserve kuwepo pale. Sio kwa sababu tunamchukia Samia, kabaka uchaguzi, hadeserve kuwepo pale. Lakini ninachofanya mimi ni nini? Ninachosema tukiwa na strategy ndio tutajua lini tunamng'oa. Yaani na ile strategy ukiangalia utagundua hapa nimekosea. Atakuja analyst atakwambia.
Kwenye hii strategy sasa, hapo wewe umefanya strategy, alafu kuna analyst akiisoma ile strategy anakwambia, sikiliza nikwambie, hapa mtaingia mtotoka, kuingia mtaingia mtotoka. Unanielewa sijui? Yaani hawa kina Muliro nataka nikwambie wewe Nuruvazi, fikiria tu katika akili ya kawaida kawaida kabisa zile mani. Muliro anaongeaga point hata kwenye media. Aya, hivi mkifungiwa wewe na Muliro wawili mkaanza kuargue statement. Nikuulize swali.
Come on, no, no, no way.
Yeah,
Nikuulize swali. Nikuulize swali.
yeah.
Ukifungiwa wewe na Muliro mkaanza kuhoji, mkaanza kujadili statement, wewe unavyoona Muliro anaweza kakushinda au anaweza kaongea kitu ambacho unakijua? Yes, intelligence yule au Mafwele.
Yeah.
Yaani wale intelligence yao ndogo, yaani wale wanaweza kaja kukuteka afu ukawateka wewe ukiwa na strategy nzuri. Yaani just mimi ningekuwa kama kwa Polepole pale. Nataka nikwambie, yani sijajua wenye akili wanakoseaga vipi. Mimi sijajua. Au inawezekana mimi ndo nakosea. Lakini nataka nikwambie, hawa wanaweza wakaja kukuteka na ukawateka wao. Wala inakwambia. Wala inakwambia ukiwa na mpango mzuri hao unaweza ukawateka wao. Nataka nikwambie. Au unaweza ukawakimbiza vibaya mno, wakaenda kujipanga tena upya. Lakini tutasema bila mpango, tutasema tena hapa sisi tunaandamana sijui nini tena, sijasikia tena kama kuna mengine hapa siku sijui ya mapinduzi si kitu gani, haijalishi. Lakini blaza, nataka mpango. Mimi mmoja, mimi nataka mpango. Nitalizika sana. Inawezekana ninachokisema mimi ni kidogo, lakini inawezekana hata tungekuwa na mpango tutajua kwamba kama mauaji ilitakiwa fanyike in reverse, mauaji tukifanya hivi hayatofanyika na tumetoka. Unajua shida tunajiangalia sisi tu. Kwani wewe hivi tukaliinform lijitu kama unajua hata UN yani tukawaweka front. Unafikiri UN hatuwezi kuwaweka front? Alafu sisi tukafuata nyuma. Sio, unaelewa? Ni strategy tu, wale tunawekaje mbele, wale tunawekaje mbele, ni strategy. Ila hatuna strategy ya namna ya kukutana eti bila kuambiana kesho tukutane UN. Eti hatuna hiyo strategy. Katika dunia ya leo tuulizane ukweli, hapa chini tuko watu 550, tuseme 600 labda na wengine hawaonekani. Tuseme kwamba eti katika dunia leo Nuruvasi tunakosa strategy ya mimi na wewe kuweza kukutana bila jeshi la polisi kujua.
Sio kweli.
Tuulizane tu kabisa kiukweli, tuko serious, tufumbe macho, meditate, tafakari. Hivi lazima kuorganize maandamano mpaka polisi wajue kama tunakutana UN? Lazima, lazima. Kama tu wale Waislamu kipindi cha Kikwete waliweza kuorganize wakafika mpaka Ikulu, ndio wakavaa kanzu zao pale. Waliorganize vipi? Kwani msikitini hakuna intelligence ya msikitini? Hakuna. Wale waliorganize wapi? Aya, tarehe 29 watu wa imani moja nchi nzima waliweza kujiorganize vipi? Waliweza kujiorganize vipi? Taarifa ikafika ndani ya muda mmoja pa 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 pa. Unafikiri ni jambo la bahati mbaya lile kwamba eti kwenye live ya Nuruvazi ndio imesababisha ile tarehe 29? Wengi waliingia njiani kwa kufata kitu ambacho tayari kimeshatokea, lakini ile ilishakuwa tayari planned vizuri kabisa na watu wenye akili. Planned ikachorwa na watu wenye akili, na sio kwamba ikuanza asubuhi kwa bahati mbaya, kwa sababu asubuhi ilitakiwa waanze watu wa TikTok, hawakuanza, ikasema enough is enough. Unafikiri ni bahati mbaya? Alafu jiulize, sawa, tufanye basi, sawa, ni bahati mbaya, ni mimi na Nuruvasi ndio tulikuwa pale, tufanye bahati mbaya, mbona haijatokea tena? On the same way imeshindikana nini tena kutokea? Watu wana spirit ile ile. Kulikuwa kuna kila sababu, watu wameuliwa, wamefanyaje, wamefanyaje. Kwa nini hayo yote kabla ya tarehe 29 watu walikuwa hawajauliwa, lakini watu walitoka. Baada ya tarehe 29 watu wameuliwa, tarehe 9 mbona watu hawakutoka? Kwa ajili ya nini? Kwamba eti ndio imekuwa mara ya kwanza watu wanaogopa bastola? Ndio watu wameanza kuogopa bastola tarehe 9? Hapana, tulishatoka huko. Tulishatoka huko. Kuna tatizo. Lazima kama ulivyosema, lazima tukubali tatizo ndio tuweze kujisahihisha. Tukishaweza kujisahihisha in positive way, sio kwa njia mbaya. But the hard way is only your way. The hard way is only our way. Hatutokuwa na njia nyepesi ya kutokana na hili. Na niseme kwa msisitizo, kitakuja kizazi hii generation alpha, si ndio inazaliwa 2025 generation alpha? Maana generation Z imeishia hapa. Hii generation alpha na yenyewe itakuja kujiuliza maswali. Sisi tulikuwa wapumbavu kiasi gani? Tuna uwezo wa kutumia mitandao, nina uwezo wa kumuona Nuruvazi yuko sijui huko mbali, sijui unaelewa, sijui anaweza kunisikia mimi niko mbali, lakini tulishindwa kuitoa serikali ambayo ilikuwa inatukera. Tulishindwa kutoa jitu ambalo limetupandishia bei ya sukari. Tulishindwa kutoa mtu ambaye bei ya sabuni leo mche shilingi 4,000, 7,000 mche wa sabuni. Itafika sehemu tutakuwa tuogi. Ukiangalia taifa lina taifa, taifa ni la vijana wanaojikuna, wanawashwa. Kuna tatizo gani? Haujiulizi? Abili hapa alisema AC sio maisha mazuri. Kuwa na air condition ndani mwako ni maisha ya kawaida kabisa yanayokupaswa uwe nao. Kuwa na friji ni maisha ya kawaida kabisa. Leo binti akifika kwenye nyumba ya mwanaume akikuta tu kuna friji, kuna microwave, kuna blender kusaga juisi, kuna rice cooker na mtungi wa gesi, anaacha nguo za ndani. Ndoa tayari haolewi, anaolewa. Maisha ni magumu. Hapana, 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 hapana,
Anafanyaje bana?
hapana, hapana, hatuwezi kuwa na taifa la hivyo. Hapana, hivyo ndio vitu ambavyo mimi vinaniuma. Mimi hainiumi. Mimi kuna mtu nilikuwa naongea naye kwenye ofisi yake, nimeongea, nimekaa kwenye kiti, yeye amekaa kama upande wa boss, kama hivi wewe umekaa Nurvazi hapo, mimi nakuangalia kwa hivi. Sasa si nilifanyaje ile katika kuongea ile maongezi yamenoga, nikanyanyua macho juu, nikaona picha yule mama, nikamwambia aisee, nimekata mudi, hata si nilikuwa naongea, nilikata. Huwezi jua moyoni mimi nachukia vipi, lakini amenifanya kitu gani? Hapana, lakini nachukia strategically huyu mimi. Kuna wasomi wanamaliza chuo kila siku. Wewe Nurvazi, tuongee tu hapa chini hapa, kuna wadogo zako, kuna ndugu zako. Anaweza kucompete na Mkenya kwenye soko la ajira?
Never.
Anaweza kucompete na Mkenya? Tuongee ukweli, anaweza compete na Mnyarwanda?
Never. Never.
Sasa hayo maswali ndio yanaumiza kwa mtu kama mimi. Mimi hainiumizi kula fish. Fiji lazima anywe. Ukiwa rais utakunywa fiji. You deserve, kwa sababu sasa atakunywa nini akiwa rais? Afanye, haina shida, haina shida, lakini akati unakunywa hizo fiji, mimi naweza kuendesha Noah. Akati naendesha Noah, ninaweza kutia mafuta. Magufuli hapa alisema madini yanayoibiwa kila mmoja angeweza kumiliki Noah. By that time madini yalikuwa thamani yake iko chini kwa gramu. Saizi madini yana thamani gani kwa gramu? Hata kuweka mafuta kwenye gari unatia mafuta 20,000, ukienda mjini ukirudi mafuta yameisha. Tunaombana mafuta hapa mjini. Oya fulani bwana nisaidie bwana 10,000 niweke mafuta nifike tu nyumbani. Yaani mtu kafika njiani kijana gari imemkwamia. Na ana ofisi. Maisha ni magumu. Guys, maisha ni magumu. Ukiona mtu unampenda jimama ili maisha yako yawe rahisi, maisha ni magumu. Ukiona unaenda kupenda jimama ili maisha yako yawe rahisi, kijana, maisha ni magumu ya hilo taifa. Sio wewe peke yako, maisha ni magumu. Ukiona unamtamani mtu anayemiliki gari namba E second hand imetoka Japani, wewe una maisha magumu. Una maisha, taifa hilo lina maisha magumu. Ukiona kwamba yani mtu kujenga nyumba, kumiliki gari, akala wali maharage jioni, anaweza akatoka nje akatukana na mtaa mzima akaziba na barabara, hilo taifa lina maisha magumu, msimtuhumu yule. Ndio maana Abili alisema, alifanya research, kila nyumba ina chizi. Inawezekana hata na sisi tuko hapa, labda na sisi ni machizi, hatujijui. Taifa lina matatizo mengi. Kama Abili aliweza tu kusema kila nyumba ina chizi na mkachukulia poa, kwa sababu sio wote wanaokota makopo. Leo hii taifa vijana wanajikuna Nurvazi sehemu za siri, angalia, anajikuna mgongoni, angalia, anajikuna kwenye paji la uso, angalia. Sio vitu vya kukaa kimya hivyo. Leo hii vijana tunakaa hapa ukiongea strategy plan nini, vijana hawajui, wasomi wa degree hawajui strategy plan kwanza ni kitu gani, hajui. Taifa lina shida hilo,
Ndio maana umesema kuna nani kuelekea Ikulu kuna mageti matano, kuna mtu akauliza. Mwenge kuna geti?
hajui, sio kosa lake, hajui, hajui, yani hawezi kujua, yani hawezi kujua. Sasa huyo ukija kumwambia hata kambi za jeshi za hapa za pale mjini zimewekwa kimkakati, hawezi kujua. So sio yeye, taifa lina shida hilo, na unaweza kukuta huyu ni UVCCM kama mimi. Yaani unaweza kukuta huyu ni UVCCM kama mimi, hajui, ila tu anafurahia kuwa UVCCM. Taifa lina shida, tunalililia taifa, ndio maana tuko hapa. Taifa ambao vijana, taifa hilo hilo watu wamemwagwa damu zaidi ya 10,000, haijapita hata miezi mitatu, watu wamesha sahau. Taifa lina shida. Watu wametengenezwa kwa ajili ya kwenda kuchumia tumbo tu, aende kazini ndo apate chakula, arudi nyumbani apate chakula, kalizika, amesahau. Watu wanasahau kwa sababu maisha ni magumu. Maisha ni magumu, nakwambia maisha ni magumu. Kwa statement kuwa maisha ni magumu. Blaza, wekeni strategic plan, wekeni strategy plan ya hivi vitu. This is a good move, is a good movement, lakini without a strategy plan hamtojijua. Hata kama tumeshatoka hatua ya utoto. Wa Tanzania leo hatukuwahi kuandamana ili taifa, tumeshaandamana tayari. Kuna mmoja alisema Tanzania tena sasa sio bikira, limeshamwaga damu, sio tena taifa bikira, tumeshamwaga damu. Kama tumeshamwaga damu, tumesha balee, na kama tumesha balee, haitakiwi kufichwa fichwa mambo.
Haitakiwi mtu akichukua sijui kitu akikufanya hivi eti hujui kama huyu amekubaka, lazima ujue. Tusikae pale utafikiri kwamba sisi bado bikira. Strategy ambazo mnakuja nazo bro ni zile azifu kwamba hatujawahi kuandamana. Hapana, hapana, tumetoka huko. Nyie ni watu wenye akili. Kama sio nyie, tafuteni watu huko Ulaya mlipo, kuna matools mengi ambayo yanaweza akakwambia mpango huko hivi na hivi. Ukielezea Tanzania vizuri, tools linakwambia kabisa fanya hiki na hiki. Leo hii wanaandamana watu, wanafunzi wa chuo, kwa nini waandamani? Wanafunzi wa vyuo wana maisha mazuri? Wanafunzi wa vyuo unafikiri wana maisha mazuri? Wana maisha mazuri wanafunzi wa vyuo? Wana maisha mazuri wanafunzi wa vyuo? Watoto wadogo wanaenda wanachukuliwa, mtoto ametoka kwao anasema anaenda kusoma, anafika huko anapata libaba ambao tayari limeshaathirika kwa sababu ya maisha magumu. Kisa tu linaweza tu kumnunulia ni KFC, KFC ya 48,000 tu, KFC tu ile 48,000 tu ya Magomeni pale, mtoto anaenda kupata ukimwi, maisha magumu. Lakini ukimwambia andamana, andamani. Mfanyabiashara amepanga sabufa hapo na TV zake na video na mafriji, basi anajua kwamba friji moja anaingiza kwa 100,000, akishauza kwa 120,000 anasahau kama hili taifa lina shida, anasahau. Kwa nini? Kuna strategy ya wale watu kuwafanya, na hii strategy bro, nataka nikwambie, haitokuwa for just murmuring, haitokuwa for just murmuring and crying, haitokuwa. It's just kumpigia kelele Mafwele eti kwamba alimteka Sativa, sija akampiga Sativa, unafikiri atatoka kwenye cheo chake? Haitotoka. Kwa hivyo yule ni kufanya strategy za yeye, akisha kuja kuona amekuwa bandi kwamba anaweza hata na yeye akatekwa, ndio atajivua kazi, ataenda pasikojulikana na yeye. Kuliondoa lile pale, usitegemee kwa aliyemweka, kwa sababu tayari wameshafanya naye madhambi mengi. Leo tu vijana wamesahau kama kuna jeshi lilitoka nje, hawajui hata Kiswahili, wakaua ndugu zetu, wamesahau kwa sababu hatuna mpango mkakati. Nuruvazi, hatuna mpango mkakati. Me to say thank you kwa leo, asante sana, asante sana.
Mzee Suleiman, tunashukuru sana na nafikiri umeongea mambo makubwa sana. Asante sana. Nafikiri tulikuwa tunahitaji kitu kama hiki, na ni kweli kwamba tunapo kama watu wenye ufahamu, watu ambao wana akili timamu, kujikosoa ni lazima, kujikosoa ni lazima. Na wapi tulifanikiwa? Ni kweli ulivyosema kama tulifanikiwa kuparalyze serikali, ni kweli, lakini lengo lilikuwa tunataka tuone kwenye physical kitu ambacho tumekifanya kwamba kimeleta matokeo ambayo tunayaona, lakini hivi vitu ambavyo hatujaviona, okay, vinaweza vikawa vina matokeo chanya huko ndani, lakini lengo letu likopo ni nini? Umeongea vitu kama hivi, vitu vya maana sana, so nafikiri tunakuhitaji zaidi. Kwa hiyo Sulemani, unaweza ukanitext inbox, tunaweza tukapata hizo nani, tukapata mawazo zaidi ya kiukweli. Kiukweli ni kweli tulikosa strategy, tulienda na miemko, tulienda na nani, kitu ambacho ni sawa, lakini kwa sehemu nyingine pia naweza nikasema tutajipongeza kwa sababu ni mara yetu ya kwanza. Aha. Kama Nepal wamejaribu karibia mara 23 ndo kafanikiwa, so we still have I mean like so many times zingine ambazo zinatakiwa tujaribu zaidi na zaidi, unaelewa? Lakini pointi kubwa nafikiri ni strategy. Hii ni jambo la muhimu sana. Nitampigia nani, Maria, pigia Maria sana. Nafikiri brother Sama yuko hapa nani, I mean Twa Sama pia nafikiri yuko hapo chini, sijui au amepita na yeye. Sama alikuwa hapo chini kama nilimuona fulani hivi. So we need to have a strategy. Hicho ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, na mkifuatilia ni kweli kabisa. Okay, kuna watu wanaweza kusema ah, mnaanza kutoa siri. Sio. Mtu mwenye akili timamu ambaye anajua kupanga vita vizuri lazima kuwe na strategy. Hicho kitu tulishindwa. Alafu na kwa kuwa sisi hapa hakuna kiongozi kati yetu, tuliondoa hiyo kwa sababu ya nani, kukutanishwa, I mean kuingia kwenye mtego. Lakini to be honest, strategy inahitajika. Strategy inahitajika. Kuna watu walinipa mipango mingi sana. Mipango ni mingi sana alafu ni mizuri. Unajua kitu kingine ni kwamba sio kwamba watu wamerudi nyuma. Nikwambie tu ukweli kwamba watu hawajarudi nyuma, ila watu wanaumia. Kwa nini watu wamerudi nyuma? Sasa kwa mtu ambaye apendi, tunaanzia hapo hapo. Huyu ndo namba moja ambaye tunatakiwa tuanze naye na hizi strategy ambazo tutakazo kupeni.
Kwa mimi niwaombe tu Watanzania kwamba madam tuko hapa watu 557 tuko hapa usiku huu. Sasa hivi saa ngapi? Saa 7. Si ndio? Sasa hivi ni saa 7. Uko hapa kwa sababu wewe ni victim. Nitarudia kila siku. Huyu jamaa ameongea vitu vya maana sana. Na sijui alikuwa wapi siku zote. Eh? Unaelewa? Sijui alikuwa wapi siku zote. Ameongea vitu ambavyo ni vya maana sana, mantiki. Amenifungua za mimi Dar es Salaam sijui vizuri, lakini wakati anazungumza habari za mageti nikaanza kupiga picha Mwenge pakoje. Kaanza kupiga kwa muda ambao nimekaa Dar es Salaam kidogo. Na ni kweli ukifuatilia ni kweli. Ni kweli yani hivyo hiyo kodi ambayo imezifungua ni kweli kuna mageti hayo matano ili kufika Ikulu. Tukiwa na mpango mkakati ambao umekaa vizuri tunaweza, kwa sababu resource tunazo. Resource ya kwanza ambayo tuko nayo ni watu. Hiyo ni resource, rasilimali watu ambao wanapenda haki. Sasa sisi ambao tuta join pamoja na kuweza kuzifuata hizi strategy ambazo tutazizungumza, tutafanikiwa. Hatuwezi kusahau kirahisi. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi tunatoka kwenye nini? Kwenye emotional, umeelewa eh? Tunapunguza zile emotional, tunaingia mzigoni tukiwa na akili timamu sasa. Kwa sababu kama kupigwa tumepigwa sana. Umeelewa? Kama kupigwa tumepigwa. Kwa hiyo tunaweza kuhandle zile emotion. Kama ndugu zetu kupotezwa, tunajua tuko kwenye vita vya namna gani. Watu wanatuataki namna gani. Umeelewa eh? Kwa hiyo tunarudi na strategy, okay. Hichi kidonda ambacho tuko nacho kisitufanye sasa tukaingia tuka react kwa hasira na maamuzi ambayo hayatakuwa na nani na matunda chanya. Umeelewa? So brother, God bless you. Umetufungua na to be honest, mimi napenda kujifunza. Ni kweli kuna watu ambao wamewekwa kwa ajili ya kuzungumza, sio wote wanaweza wakazungumza na kutoa nani, I mean, wana kibali cha kuzungumza mbele za watu na watu wakasikiliza, ni wachache. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kujifunza, unajifunza. Unajifunza na unajikosoa. Watu, kitu kingine, watu wenye strategy waga wanajikosoa. This is what I've learned today. Kwa hiyo tusirudi nyuma. Yaani mpaka huyu jamaa amekuja amezungumza hapa. Kuna nguvu fulani watu wamepata, sijui unanielewa eh? Kama mtabisha, kama nitakopo sahihi utaandika hapo chini ni sahihi. Kuna nguvu fulani mtu amepata. Mimi mwenyewe kuna nguvu fulani nimepata ambayo okay, kumbe kuna vitu vingi ambavyo mimi sivifahamu. Sijui unanielewa? Alafu kuna watu wanavifahamu. Kuna vitu vingi ambavyo nadhani kwamba mimi navifahamu, kumbe navifahamu kwa sehemu tu. Ila kuna watu wanavifahamu kwa upeo mkubwa sana. Kwa hiyo jamaa yani ana upeo mkubwa sana. Ana upeo mkubwa sana. Kwa hiyo Sama nimekuona hapo chini, tunahitaji kuwa na strategy. Kwa wale watu ambao wamepata nafasi platform, watu wanakuja kwenye live zenu, wanakuja wanawasikiliza. Maybe kitu ambacho najifunza ambacho sikichukulii kiudogo ni pale ninapofungua live, watu wanakuja, wanachotaka kusikiliza ni habari ya haki ya Watanzania. Hiyo resource watu hiyo ndio kitu ambacho naiheshimu sana. Yaani unapofungua live watu wanajaa, wanakuja hata 100 tu wanakuja wanasikiza, brother, tuambie tunafanyaje? Jua kabisa watu wanahitaji kubadilika, wanahitaji kitu kifanyike. So we need to start with strategy. Au mnasemaje wanangu? Tuandikeni hapo chini strategy. We need to have a strategy. Nitajaribu kuongea na nani, na Maria Sama, tunahitaji kuwa na strategy kwa sababu hatuwezi kuliacha hili swala kirahisi. Nitaongea na Pastor Dickson. Dickson ni mtu ambaye ana mipango mizuri pia. Ana mipango mizuri sana. Nitamshirikisha nani kwenye message. Kwa hiyo tutakuja. Ni kupromise tu kwamba bro nani Suleiman. Kwa kuwa sisi tumeamua kuzungumzia habari za haki. Mimi naongeaga na Twa. Hatutanyamaza. Hatutanyamaza. Ndugu yangu Twa ilibakia kidogo wamframe wamchukue, lakini Mungu ashukuriwe akafanikiwa kuchoropoka. Kwa hiyo sio kwamba yuko salama sana, hayuko salama. Lakini ameachana na mambo ya siasa sasa hivi ametupa pembeni, azungumzie sana siasa, Atazungumzia akiwa na Chadema wenzake, lakini anapokutana na sisi anakuwa kama sisi. So hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana na I respect your hustling, my brothers. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja, tunaenda sasa kufuatilia hizo strategy. Tuwe kitu kimoja. Tunapoleta strategy tuifate. Unaelewa? Strategy is very important piece, yes. Kwa hiyo ya nani Duda
Mambo vipi?
Fresh.
E bana, kwanza big up sana kwa Suleiman, lakini mimi sishangae kwa sababu nishamsikia huyo brother katika his live kibao akiongea, yani vitu alikuwa anaviongea sana sehemu kibao.
Mimi sijawahi kumsikia huyu msela. Mimi ndo nimepania hata leo
Yupo anaongea na anaongea sana, yupo sana yani, anaingiaga sana yani, ana discuss sana yani, ni mtu ambaye yani yupo, saa ingine hajakuja sana hapa.
nafikiri ni mpango wa Mungu.
Lakini mimi mchango wangu najaribu kuongezea kwamba unajua sasa hivi tupo katika kipindi, sisi ndio generation ya kwanza kutumia internet tangu dunia iundwe. Kwa hiyo tuko privileged kutumia internet. Sasa katika maisha formula ipo moja tu ambayo ni ile ile ina apply katika sehemu nyingi. Katika boxing hauwezi kumpiga mtu ngumi ya kidevu bila kupigwa wewe ngumi sehemu fulani. Kwa hiyo ukitaka kupata kitu fulani inabidi utoe kitu fulani, na katika football hauwezi kuattack, inabidi pia udefend. Kwa hiyo katika kila kitu you give you receive, ndio hiyo formula hiyo katika vitu vingi sana. Sasa hivi kwa sababu tupo kwenye internet na tumeamua kuyavulia ya maji nguo kuingia katika mpambano huu, lazima tujue kama mpambano ni mkubwa sana. Lazima tujue kwamba the size of our enemy na ukubwa wa hii game. Kwa hiyo lazima tuwe determine, lakini pia tujue kwamba kuna kipindi inabidi tutoe vitu fulani ili tupate vitu fulani. Tunakusanyika sehemu kama hii kufanya mijadala kama hii ili kuongeza namba ya watu wengi zaidi kuunga mkono hii movement. Na maana yake ni kwamba nini? Unapompa mtoto wako internet, unataka kumpa access mtoto wako to the world, lakini ujue at the same time unaipa world access kwa mtoto wako. It goes both ways. Yaani wewe unapotaka kufanya kitu fulani ujue pia kuna advantage na disadvantage. Kwa hiyo internet inatufanya tunajiconnect sana, lakini ujue tunapofungua mlango wanakuja na mamluki pia. Sasa hatuwezi kuwa paranoid kwamba kila mtu tunayemuona tunamuogopa, tukawa tunaogopana, tunazidi kujidhoofisha. Lazima tujue kwamba sisi tuko wengi, na ndio maana serikali ya Samia inaogopa kufanya uchaguzi halali, kwa sababu inajua katika uchaguzi halali namba kubwa ya Watanzania iko against na wao. Kwa hiyo tusianze kumuona kila mtu anayekuja hapa ni mamluki tukaanza kumuogopa, tunajidhoofisha si nguvu wenyewe. Tunapokubali kuwa sehemu kama hizi kwenye mjadala ya wazi kama hivi, tunatakiwa tujue kwamba lengo letu sisi ni kuachieve kitu fulani na kuingiza watu wengi katika hii movement. Tusiwe negative na kutengeneza fear miongoni mwetu kwamba kila mtu tunamuogopa, tutashindwa kuaminiana. Kuna vitu vitatu katika lugha ya Kiswahili ambavyo asili yake vimetokea katika lugha ya Kiarabu. Kitu cha kwanza kuliko vitu vyote ni imani. Lazima tuaminiane. Imani inatengeneza trust. Hakuna biashara, hakuna mahusiano, hakuna ndoa, hakuna kazi, hakuna urafiki kama hakuna kuaminiana. Hatuwezi kufanya vitu vikubwa bila uaminifu. Uaminifu ni kitu kikubwa sana. Tunapotaka kufanya biashara, tusitangulize tu kupata pesa, tunatakiwa tutangulize kitu kikubwa kilichofanya biashara iwe kubwa ni uaminifu. Nchi zote zinazoendelea duniani, kitu cha kwanza ni uaminifu. Taifa letu la Tanzania limepoteza uaminifu. Hakuna mtu anayeamini serikali, hakuna mtu anayeamini polisi, hakuna mtu anayeamini mahakama wala bunge. Kwa hiyo sisi kama tunataka kutengeneza network na kuwa na goli moja, ni lazima tutengeneze imani na uaminifu miongoni mwetu. Lazima tujenge trust, kwa sababu trust ndio inajenga solidarity. Sasa katika imani kuna kitu, baada ya imani kuna kuja kitu kinaitwa amana. Amana ndio kile kitu katika msingi wa hoja yangu hii, ni kitu kama vile pesa au biashara au lile goli unalotaka kuliachieve. Kwa hiyo lile goli lile haliwezi kuwepo wala ile biashara haiwezi kuwepo kama vile hakuna imani katikati yetu. Mimi na wewe Nuruvazi tutakutafanya biashara, ile pesa iliyokuwepo pale itapotea kama mimi na wewe hatuaminiani. Ili ile pesa iwe safe, lazima kuwe kuna imani kati yetu mimi na wewe. Na baada ya hapo sasa ile pesa itakuwa salama, alafu kutakuwa kuna amani katikati yetu mimi na wewe, kwa sababu utakuwa umepata share yako na mimi nimepata share yangu. Mimi ninachojaribu kusema hapa, kuna vitu vitatu vya msingi: imani, amana, amani. Imani, amana, amani. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba lazima sisi tunaotaka ukombozi Tuaminiane, tujenge network ya kuaminiana. Ikishakuwa iko strong, amana yetu sisi inakuwa ni kuikomboa nchi yetu ili tupate haki, tuweze kuamini vyombo vyetu na maisha yaendelee. Katika hivyo vitu vitatu hivyo, hatuwezi kupata hicho cha mwisho katika ustawi wetu kama sisi wenyewe hatuaminiani. Kama tunaogopana, tutafanya vipi mipango? Tunapojenga imani katikati yetu na kuaminiana. Mimi sio Gen Z. Mimi niko kwenye 40s. Kwa hiyo mimi nimeondoka nchini kwetu miaka mingi sana. Maisha yangu mengi yameishi nje ya nchi yangu kuliko nilivyoishi nchini kwangu. Kwa maana hiyo najua how I roll. Simuogopi mtu tu kizembe. Kwa hiyo mtu akija kwangu mimi siwi negative tu kwamba atanifanyia kitu fulani, lakini kila mtu na trust yake. Kwa hiyo unapotaka kuingia katika vita kubwa kama hii na unapokuwa kwenye internet, ujue kabisa unataka kupata access ya vitu fulani, lakini kuna watu pia watapata access ya kwako wewe. Kwa hiyo inabidi wewe uwe wise enough, uwe smart ili uweze kupigana hii vita. Tunahitaji akili katika hii vita kwa sababu sisi hatuna bunduki. Sasa kama unamuogopa kila mtu, utaogopa watu wazuri ambao wanaosaidia, utashindwa kufanya mission yako vizuri. Kwa hiyo lazima tuseme kitu kimoja kwamba lazima tujue kwamba tunatakiwa tuwe makini. Sisemi kwamba muamini kila mtu, lakini lazima tujenge kuaminiana ili tupange mipango yetu hivyo. Alafu kitu kingine, lazima tunapanga mipango yetu tujue kabisa tunaipanga kwenye wazi katika sehemu kama hizi. Kwa hiyo kuna watu wengine pia watakuja, tunatakiwa sisi tu overcome, either tuwa convince waongeze namba kwa upande wetu au tuwashinde katika namna yoyote, lakini tukiwa tuko pamoja na tunaaminiana, tutajenga umoja wenye nguvu na kuweza kuwashinda maadui yetu. Kuna msemo unasema kwamba good over evil, yaani vitu vizuri siku zote vinashinda vibaya mkiwa mko pamoja na mkiwa mna dhamira kweli. Kitu kingine ambacho nakiona tunacho sisi hapa, lazima tujue kitu kimoja kwamba kila mwanadamu alivyoumbwa ana force fulani iko ndani yake. Yaani kila mwanadamu ana force ambayo iko ndani yake, silence force ambayo ndio aura. Hiyo aura ni muhimu sana kuijua kwa sababu hiyo ndio inatengeneza signal ya wewe unavyo operate. Yaani maana yake unaweza ukatuambia maneno hivi, kumbe unamaanisha kitu kingine. Inatakiwa kile kitu unachokiamini ndio dunia inakupa. Yaani ukimuomba Mungu unatakiwa uamini kweli. Yaani usituambie kitu unaamini hivi kumbe uamini hivi, matokeo yake utashindwa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo jamani, mimi nasema kitu kimoja kwamba tupo katika kipindi cha internet, tunahitaji kutengeneza trust katikati yetu, tunahitaji kuwa makini kabisa jinsi gani ya kujihami, lakini tusiogopane sana, kwa sababu tunaogopa watu wazuri pia. Sisemi kama watu wabaya wapo, wapo, lakini tuamini kwamba sisi tuna nguvu na sisi tuko wengi kuliko watu wabaya. Ili tujenge mikakati, strategy kama hizo, ni lazima kwanza tujenge network ambayo iwe strong sana. Wao wana bunduki, sisi tuna akili. More brain, more gain. Kwa hiyo tutumie akili yetu na advantage ya internet, tuwe makini zaidi na tuweze kukaa pamoja na kuongea, kupeana mbinu jinsi gani za kusonga mbele. Tusipoteze focus. Tuna vita kubwa mbele yetu, tukaanza na vita za kunyoshiana vidole na kujihami sana. Tufocus na vita kubwa, hizi vita ndogo ndogo tujue jinsi gani ya kuzishinda. Asante sana Bwana Nuru, mimi nashukuru, naweka mic na wasikilize watu wengine.
Yeah, nafikiri una make sense, unaelewa. Mi kuna muda fulani fulani najiuliza, okay, watu ambao wanatuwekea block ili tusitoke, mara nyingi sana tunajadili kwamba polisi, lakini ukitafakari vizuri, hawa polisi ni lazima tuwafesi tu, si unanielewa? Yani there is no way tukaacha kuwafesi, ila strategy ambayo tutakuwa tulikuwa nayo, tutakutanaje kabla hatujawafesi kule mbele? Nafikiri fear ni enemy mkubwa sana. Kwa kuwa ndo tunaanza tunajifunza, lazima tuwe na kujifanyia evaluation. Evaluation is very important kwa sisi. Lazima tujue ni wapi tulifeli, wapi tunataka kuachieve. Kuna umuhimu sana wa kuweza kujikosoa na kuendelea mbele, kwa sababu morali bado ipo, lakini kila mmoja akifikiria fulani amerudi nyuma, na yule ambaye anamfikiria kwamba amerudi nyuma, sio kwamba amerudi nyuma, anasubiri kuona morali yako ikoje.
Strategy. Nafikiri turudi tuanze tena hatujapoa, lakini polisi, there is no way, lazima tuwafesi tu, lazima tuwafesi tu, hakuna namna yani, kwa sababu wapo. Otherwise labda tunataka tuende kigaidi sasa, tuende kwa njia za panya, lakini ukitafakari hata polisi ni lazima tuwafesi. Wenzetu wamefanikiwa. Nimeangalia Nepali kwenye ile nani, kwenye ile mchoro wao, unaona kabisa waliandaa strategically, kwa sababu ukiangalia mchoro wa Nepali, wengine wanatoka huku, wengine ni kama vile walizunguka mji hivi, unanielewa eh? Walizunguka mji afu wakakutana katikati. I mean, nani, Irani. Let's come together, kwa sababu ndani yetu bado, kuna moto unawaka, ndani yetu bado moto unafukuta. Kusema tumerudi nyuma bado sidhani, ila bado hatujawa na ile oneness. We need to have oneness, umoja ndio kitu ambacho ndio sasa hivi tukipiganie sana na nani, kitu ambacho amezungumza nani Duda ni kitu ambacho kina ukweli asilimia kama sio 70 80. Yes, at the end all police they are all human. Kwa hiyo itakuwa ifikie mahali tupunguze fear, tushikane sisi kama wananchi, tusonge mbele. Babu, karibu. Kuna watu ambao hawajawahi kuongea hapa kwenye nani, sasa hivi nitakuwa nijifunze kitu. Kuna watu ambao hawajawahi kuongea kwenye hii live kabisa.
Naomba niongee kidogo kama hutojali.
Sawa, ila wewe One Love uko hapa kila siku. Ongea, lakini natamani kuna watu ambao hawajawahi kuongea kwenye hii live. Natamani sana waongee. Omba request hata kama hauna picha. Hata kama wewe ni UVCCM, lakini kitu ambacho nataka kufahamu tu, sisi tuko kwa ajili ya haki. Ukiongea upuuzi tu unakula block. Karibu.
Nimeomba kwa sababu nataka kushuka, samahani lakini.
Karibu bila samani.
Okay, lakini mi kitu ambacho nataka
Sio dada.
Rekebisha internet yako kwanza.
ndo naanza kuongea kitu ambacho cha kwanza naweza nika internet yako iko sawa hapo? Nasikika?
Ndio.
Kama mnanisikia mniambie basi ili niendelee.
Tunakusikia. Wewe hapo ndo mtandao wako una challenge na sisi, ila sisi hatuna challenge na kukusikia.
Sikika, unasikika, unasikika.
Okay, sawa. Jamani, yani kitu tunachotakiwa kuwa nacho sasa hivi ni kwamba tunatakiwa tuwe wamoja sana, pia tunatakiwa tusikate tamaa, tunatakiwa kuendelea na mapambano bila kuchoka. Haimaanishi kwamba kwa mara zote hizo sehemu tulizopita unakuta watu wengine wanarudi nyuma, wanafanyeje. Hivyo vitu havitakiwi jamani. Hatuwezi tukajiwekea kwamba kwa sababu tumenini labda tukae tu step down ili nini. Hapana, yani tunatakiwa kusonga mbele. Ukiwa unajifanya tukichukulia hata maisha ya kawaida, sio kwamba una uwezo wa kufanya kazi, ukikosa pesa unarudi nyumbani unasema mimi siendi kutafuta hela tena, nakaa nyumbani, nakaa siendi tena kutafuta hela. Hapana, unaenda kuhangaika huko kazini, unahangaika, ukikosa unarudi tena, unaendelea kupambana, yani hivyo maisha yanaendelea.
Tusiwe yani tunatakiwa tuwe majasiri na kupambana, kwa sababu kitu tunachokipambania ni kitu ambacho kina faida kwetu wenyewe. Kama wananchi ambao tuna hasira na vitu vinavyoendelea kwenye nchi yetu, lazima tupambane kwa namna yoyote ile ili nchi yetu ibaki kuwa salama, kwa sababu tukiangalia nchi yetu mpaka sasa hivi haiko sawa. Vitu vingi sana vimeisha, vitu vingi sana ameshakabidhiwa Mwarabu, kila kitu kapewa Mwarabu na Wachina. Yaani sisi tumebaki kama sisi kama tulivyo. Yaani hapa kilichobakia ni Ikulu tu, nayo namkabidhi Mwarabu basi. Kwa hiyo kitu tunachotakiwa ni kuipambania nchi yetu kwa namna yoyote, kwa njia yoyote. Yaani kama kuna mtu umeona njia, kuna njia fulani inafaa, usisite kuja kutushirikisha. Tutasikiliza, tutaangalia kama iko sawa, tutaifuata, kama iko sawa tutaachana nayo. Ndio vitu tunavyovifanya. Kitu kingine ninachopenda kuongelea jamani ni kuhusiana na yule kaka aliyekamatwa, yule Nicodemus. Jamani, yule kaka, unajua Watanzania tuko wengi tunao ambao tunafuatilia haya masuala ya nini ya harakati. Tumpazie sauti yule kaka jamani, hata aonekane. Ni alikuwa ni mwenzetu yule. Nadhani klipu zake tulikuwa tunaziona mtandaoni jinsi alivyopambana tarehe 29. Leo hii tumkalie kimya, hatujui mpaka leo yuko wapi. Ndugu zake wametembea vituo vyote Dar es Salaam, hayupo. Kila kituo wanasema hayupo. Jamani, huyu kaka tumpazie sauti. Nimeona pale Nurvazi kamposti. Nimeona Mwaipaya pia anamposti. Na pia kuna akaunti ya Gen Z ya ambayo imefunguliwa na Rugebi 2025, amepostiwa yule kaka pamoja na mko wake yule aliyofariki. Twende pale tuka comment pia, tuwatagi hata ICC, tuwe tunawaambia vitu ambavyo tuwe tunawaambia jamani, tunamtaka huyu kaka, tunaombeni mtusaidie. Yani tufanye kila njia ili mradi tu yule kaka ajulikane yuko wapi. Tusikubali yule mtu apotee bure. Amepambana sana tarehe 29. Yule kaka kapambana sana sana sana. Nadhani watu mnamkumbuka. Ndio, na Mwandambo naye. Japokuwa Mwandambo yeye ameshajulikana kwamba wamemshikilia askari polisi, lakini huyu kaka naye muongelea hapa hajulikani aliko mpaka dakika hii. Hakuna askari yoyote aliyekiri kwamba huyu kaka kakamatwa na askari, japokuwa mtu aliyemkamata naona picha zake zinasambaa mtandaoni. Mwandambo yeye askari wameshasema wamemshikilia wao kwamba ni mchochezi, sijui kafanyeje. Lakini huyu kaka Nicodemus hajulikani, yani mpaka dakika hii hajulikani, kama Polepole ambavyo hatujui aliko mpaka sasa hivi. Ndo na yule Nicodemus hatujui aliko. Yule kaka jamani alipambana. Yaani mkisikia kupambana, alipambana sana tarehe 29 yule kaka. Nadhani klipu zake tunaziangalia sana huko mtandaoni. Kwa hiyo yani nawaombeni tushirikiane, tuwe wamoja. Kila mtu amposti yule kaka. Pia tuingie kwenye hizi akaunti ya Nurvazi, kuna na akaunti ya Jezi imefunguliwa Instagram na Ruge, na kaka Ruge amefungua kwa ajili ya Gen Z tu, haposti kitu chake chochote zaidi ya kuposti masuala ya maandamano. Kwa hiyo tunatakiwa ile akaunti pia tuifollow, tu comment pale, tuingie kwenye hiyo posti ya Nicodemus, tu comment pale chini, tuwatagi na ICC hivyo. Yani tufanye hicho kitu jamani. Inaitwa Ruge B 2025, Ruge B 2025 iko Instagram. Hamna space, imeunganishwa maneno moja kwa moja. Kwa hiyo tujitahidi jamani, twende tumpazie sauti huyu kaka. Ukiingia kwa Nurvazi pia pale post yake alomposti yule kaka, tagi pia ICC. Ukiingia kwenye akaunti ya Ruge B pia itagi hiyo ICC. Yani tumpazie sauti yule kaka kwa namna yoyote jamani, ajulikane yuko wapi. Tuwe na umoja jamani. Ni vitu ambavyo vinaumiza. Yule kaka amepambana sana, na mlikuwa mnamsikia anavyoongea kwa uchungu. Ye mwenyewe anakuambia mjomba wangu amefariki, mimi sijamzika, sijui mpaka sasa hivi maiti yake iko wapi, sijui ndio ipo huko kwenye kuchoma choma, sijui iko wapi, yani haijulikani, sijui ndio ameenda kuiyeyusha, hajui, anapata maumivu. Alafu bado naye mwenyewe pia akashikiliwa, na bado ni mtu ambaye tarehe 29 alikuwa ni mtu ambaye yupo kipaumbele, yani alikuwa yupo kipaumbele, anapambana kweli kweli. Ni jinsi gani ambavyo alikuwa anataka mabadiliko. Kwa hiyo na sisi jamani, tujitahidi kumpambania. Tujitahidi kumpambania kwa namna yoyote, tupaze sauti, kila mtu amposti huku TikTok, Instagram huko.
Naona akina kaka Mwaipaya na nani na Nurvazi wanajitahidi sana, wanaposti na pia kwa Ruge pale, Ruge naye kaposti. Yaani tujitahidi jamani kupaza sauti, hata sisi wenye akaunti zetu tu zingine, hata kama ni ndogo, usiwaze kuhusiana na habari ya akaunti ndogo, hata kama ni ndogo posti pia, tagi. Ukienda kwenye hizo akaunti kubwa una comment pale chini unawatagi na ICC hivyo tu. Jamani tupambane, huyu kaka ajulikane yuko wapi. Yaani sometimes mtu ukikaa unajiuliza sijui hata anafanyiwa nini huko, maskini ya Mungu, sijui kapelekwa wapi. Ni wiki mbili sasa hivi zinaenda inaelekea wiki ya tatu, haonekani yule kaka tokea tarehe 19 mpaka leo hajulikani yuko wapi, hakuna tamko lolote. Ndugu zake wametembea kwenye vituo vyote vya polisi, haonekani. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tuwe na umoja, tumpazie sauti huyu kaka, tujue at least, yani at least askari waseme tu wamemshikilia wao basi. Najua hapo kuna namna itaonekana, lakini hivi tunakuja kushangaa tena tunamkuta huko Coco Beach wapi. Ni vitu jamani ambavyo vinaumiza. Yaani tuke tufikiria watu hawana huruma, hawana huruma hata kidogo.
Sasa yani
Hawana huruma hata kidogo. Sisi wenyewe raia ndo tunaotakiwa kujipamba.
Yaani unashtuka hivyo mpaka hebu toa. Ewa. Hii hapa TikTok.
Sisi tunatakiwa tujionee huruma wenyewe. Hakuna mtu wa kutuonea huruma. Hii serikali haina huruma hata puni, yani hata kidogo. Kama hivyo, yani kama hivyo wamempoteza, wanaona hakuna watu wanaopaza sauti sana, wana uwezo wa kukaa kimya, na hivyo tukikaa kimya ndo inapotea, ndo inapotea. Tunakuja kusikia tu ametupwa sehemu fulani. Hapana. Jamani, naombeni tafadhali tumpazie huyu kaka sauti, yani tumpazie sauti kuliko kitu chochote, aonekane, tusitupane hivi. Alipambana sana, alipambana sana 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 sana, na waombeni. Ukiingia kwenye akaunti ya Nurvazi, kwenye ile posti aliyomposti, tag ya ICC pale. Ukiingia kwenye akaunti ya Mwaipaya, tag ile nani, tag ya ICC pale. Tuwaombe wamrudishe huyu mtu, ajulikane aliko, watuambie waliko. Walioenda kumkamata walijitambulisha kwamba wao ni askari polisi, na huyo muuaji pia ambaye picha zake tayari zimeshapatikana, tujitahidi kumposti. Kaka Nurvazi, sijaona kama umemposti ile picha ya huyo ambaye inaonekana alimteka, alikuwepo kwenye kumchukua. Pia tunatakiwa tumposti yule mtu kumwaibisha, jamani, huyu mtu ndo aliyemkamata fulani, mbona hajachukuliwa hatua yoyote?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yani hivyo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sipostigi nikiwa niko na mihemko. Huwaga na reason na post kwa sababu gani? Unaelewa? Kwa hiyo mimi sipostigi kila kitu tu. Naweza nikaona habari hii kweli watu wameposti. Lakini kwangu mimi niki reason kwa sababu zangu, nikijiridhisha siposti. Mimi siposti kwa sababu fulani ameposti. Yeah.
Sawa, haina shida. Basi tuingie hapo, tuingie hapo kwenye akaunti ya Ruge B 2025, tumfollow jamani, tufollow ile akaunti, tu comment pale, pia tuingie kwenye hiyo post ya nani ya Nicodemus, tu comment pale, tutag ICC ili yule kijana aweze kuonekana. Pia bila kusahau kuingia kwenye akaunti ya Nurvazi ya Mwaipaya, ukikuta ile posti hakikisha unahitaji ICC, yani sehemu yoyote, sehemu yoyote. Jamani, tupambane, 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 tuwapambanie watu ambao pia walikuwa wanapambania haki. Ndio hicho kitu nilichotaka kukisema. Asanteni, nashukuru.
One love, shukran sana. Umesikiwa na itafanyiwa kazi. Mimi tayari nishaanza kulifanyia kazi, so I'm happy kwamba chochote ambacho naona kina ambacho nina kimudu nakifanyia kazi dakika hiyo hiyo. We nani nyota nyota nani reli reli, karibu.
Asante sana. Mimi bwana, hapa nitaka tu nitoe tu ushuhuda wangu kwa siku ya leo bwana. Nimepanda live moja, nimelia sana hiki hapa kitu alichokopa amekiongea Selmani. Nimepiga sana, yani nimelia sana, nimeongea kwa uchungu sana. Kuna sehemu ambayo tulipokopo tumekosea hadi nikawa nimesema jamani, hakuna watu wenye intelijensia huko kwenye hao viongozi hawa chini. Mbona majenzi tunapambana sana? Ina maana watu hawaoni jinsi wanavyoteseka majenzi. Tulitafuta hizi nafasi kama hizi hapa, kweli kidogo yale maombi yamesaidia. Niko hapa kwenye mfungo saizi na siku kama 3, naendelea kufunga, naendelea kuomba, na hisi tutafanikisha tu kufika hadi mbeleni. Kila siku naendelea kuomba. Nilichokuwa nakiomba leo, alhamdulillah, Naona kama Mwenyezi Mungu kidogo anaanza kuleta tena matumaini. Hapa nikopo ninalia kupoteza tu hii nafasi ambazo tunaanza kama vile kurudi nyuma. Hapa sasa hivi kidogo kama kamsha Mola ali huyu mjomba. Sijui katokea wapi. Mungu aendelee kumlinda kwanza. Kwa upande mwingine huyu bwana aendelee sana kumtunza. Hazina hizo ndo zinazotakiwa hapa Tanzania kwamba ziwemo, zisiweze kupotea. Zilikuwa zinashindwa kupanda pa juu pakuto no, naona yote ilikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu. Ndio maana anakuja kutokea. Kila anapokuja kutokea kwa sasa hivi na sababu zake. Nashukuru sana kwa kufikia hapa. Ushuhuda umewapo kwangu mimi hapo umenitosheleza kabisa. Nilichokuwa nakiomba kinatimia. Nilikuwepo na Duda kwenye live moja hivi, nilikuwa nimepanda, nimeongea sana hichi. Hichi ndio tulichokuwa tunakitafuta. Asante sana bwana. Bwana, tuendelee. Mia kwangu nilikopo ni hayo tu. Jamani, tufunge na tuombe.
Shukran sana. God bless you. Yeah, Kotrida karibu. Naomba watu wapya wengine ambao nani nitawapandisha na moderator, msipandishe mtu, nitapandisha mwenyewe. Nashukuruni sana. Nisiwachoshe, nitawapandisha hawa watu. Kotrida karibu.